Baada ya aya hizi akaitaja hadithi hapo. Hadithi itakuwa wazi kwa sababu ya maneno yake. Hadithi ya Abi Amri Jarir bin Abdullah Al-Bajali radhiyallahu anhu. Hadithi ya Abi Amri Jarir bin Abdullah Al-Bajali radhiyallahu anhu qala kunna fi sadri an-nahar inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Jarir bin Abdullah radhiyallahu anhu anasimulia kuwa tulikuwa mchana kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masahaba hawa walikuwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mchana. Fajaahu qaumun, akajiwa yeye Mtume alayhi salam na watu uratun, watu walio uchi, yani kwa maana hata kama wamevaa mavazi yao hayawastiri. Fajaahu qaumun, akajiwa yeye Mtume alayhi salam na watu uratun, watu wako uchi, kwa maana hata kama wamevaa mavazi yao si yenye kustiri. Mujtabin nimar, watu ambao wamevaa zile nguo. An-nimar, ahlul ilm wanasema kisaun mukhattatun min as-sufi au min sufin, ni nguo iliyoshonwa kwa sufu, ndiyo an-nimar. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akajiwa na watu mchana wamevaa zile nguo zilizoshonwa na sufi, awil aba, au wamevaa aina za nguo zile ibaa, zile aba, yale mashuka hivi ambayo yanaweza akatobolewa hapa katikati, mtu akaingiza kichwa yake ikateremka huku chini huku, ndio mtu amejistiri hivyo, amevaa hivyo. Mutaqallidu suyuf, ni wenye kutundika panga, yani wale mabwana wametundika zile panga zao. Katika baadhi ya riwaya ikaja wazi wametundika panga zao shingoni. Mutaqallidu suyuf, mutaqallidi as-suyuf, wamezitundika zile panga katika shingo zao. Ammatuhum min Mudhar, wengi wao, yani wengi wa watu hao wanatokana na kabila la Mudhar. Bal kulluhum min Mudhar, bali wote, msimulizi anasema bali wote wanatokana na kabila la Mudhar, sio wengi wao, kwa maana wote wanatoka katika kabila hilo. Fatama'ara wajhu rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowaona, msimulizi anasema fatama'ara wajhu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ukabadilika uso wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lima raa bihim min alfaqati, kwa vile alivyowaona wao kuwa ni watu wenye kuhitajia. Fatama'ara wajhu rasulillahi sallallahu alayhi wasallama lima raa bihim min alfaqa, ukabadilika uso wa Mtume alayhi salam kwa vile alivyowaona wao katika ule ufakiri, kuwa ni watu wenye kuhitajia, wamevaa lakini yale mavazi ambayo hayakidhi kabisa. Fadakhala thumma kharaja, Mtume alayhi salam akaingia, yani nyumbani kwake. Katika baadhi ya riwaya zimekuja wazi, Akaingia nyumbani kwake kisha akatoka. Faamara Bilalan faadhan, Mtume alayhi salam akamuamrisha Bilali muadhini wake huyo, akaadhini Bilali. Faamara Bilalan faadhana wa aqama, akamuamrisha Bilali muadhini wake Mtume alayhi salam akaadhini na akakimu swala. Ilikuwa swala ya dhuhuri hiyo. Fasalla thumma khataba, Mtume alayhi salam akaswali kisha akahutubia Mtume alayhi salam. Akaswali swala ya dhuhuri kisha akahutubia na akafanya khutba. Faqal, akasema Mtume alayhi salam, ya ayuha nnas, enyi watu, ittaqu rabbakum alladhi wahida, muogopeni Mola wenu mlezi ambaye amekuumbeni ninyi kutokana na nafsi moja. Wa khalaqa minha zawjaha, na akaumba Allah kutokana na nafsi hiyo mkewe, yani mama Hawa. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, na Allah akaeneza kutokana na wawili hao wanaume wengi na wanawake wengi, mpaka mwisho wa aya, ila akhir al-aya. Wal ayatu al-ukhra, na Mtume alayhi salam akaisoma aya nyingine, allati fi akhir al-hashr, ambayo iko mwisho kule mwishoni mwishoni mwa suratul Hashr, aya isemayo ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ittaqullah, mcheni Allah, muogopeni Allah, waltanzur nafsun ma qaddamat lighadi, na iangalie nafsi kile ilichokitanguliza nafsi hiyo kwa ajili ya kesho, mpaka mwisho wake. Msimulizi anasema tasaddaqa rajulun min dinarihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema na atoe sadaka mtu kutokana na dinari yake. Tasaddaqa rajulun min dinarihi, hiyo tasaddaqa rajulun ni khabari bimaana al-amri, ay falyatasaddaq, maana yake hivi ni khabari hapo, lakini kwa maana ya amri. Tasaddaqa rajulun, na mtu atoe sadaka, min dinarihi, kutokana na dinari zake, min dirhamihi, na vile vile kutokana na dirhamu yake, min thawbihi, vile vile atoe sadaka kutokana na nguo zake au nguo yake, min sa'in min burrihi, au kwenu imekuja min sa'i burrihi, au sio? Min sa'i burrihi, kuna ziada. Na mtu atoe sadaka kwa pishi ya ngano yake, kwa sababu burr hapo kwa maana ya ngano, alqamhu. Na mtu atoe sadaka pishi ya ngano, min sa'in au min sa'i tamrihi, na mtu atoe sadaka ya pishi ya tende zake. Kwa ujumla Mtume sallallahu alayhi wasallam akahamasisha jambo la sadaka, kuwa mtu atoe hiki, atoe hiki, atoe hiki. Hatta qal, msimulizi anasema mpaka Mtume alayhi salam akasema walau bishiqqi tamrah, na mtu atoe sadaka hata ile nusu ya tende, ule ubale wa tende, nusu ya tende. Yani namna Mtume alayhi salam alivyokahamasisha jambo la kutoa sadaka, akataka hata mtu atoe sadaka ile nusu ya tende atoe sadaka. Jarir bin Abdullah anasimulia, anasema Fajaa rajulun min al-ansar, akaja mtu mmoja katika maansar baada ya Mtume alayhi salam kuhamasisha jambo la sadaqa. Akaja mtu mmoja katika maansar bisubratin kadat kufuhu ta'jiz anha, akaja bwana mmoja katika maansari na mfuko, kwa sababu subra ni ule mfuko ambao unatiwa pesa ule ndururu, yani kisi. Akaja mtu mmoja na mfuko, wanasema asli ni ule mfuko unaofungwa, unatiwa pesa alafu wafungwa hapa juu. Hata leo iko hivyo, au sio? Ukitembea baadhi ya maeneo ile mifuko yatiwa zile ndururu zile, ima ni pesa za hizi chenji chenji hizi, ule mfuko wake wafungwa hivyo. Kwa hivyo akaja mtu mmoja na mfuko uliofungwa, mfuko ambao ile kafu yake, ule mkono wake ulikuwa unakaribia kushindwa kubeba, kwa maana una pesa huo. Kaja bwana mmoja na mfuko uliofungwa, ndani yake kuna pesa, ule mkono wake unakaribia kushindwa kubeba. Bal qad ajazat, bali msimulizi anasema bali ule mkono wake ulishindwa kubeba. Thumma tatabaa an-nasu, kisha watu wengine wakafuatilia sasa, yani kujitolea. Thumma tatabaa an-nasu, kisha watu wengine wakafuatilia. Hatta raaitu qaumain, hatta raaitu qaumain min ta'amin wa thiyabin. Msimulizi anasema watu wengine wakafuatilia kutoa mpaka nikaona mafungu mawili, kwa sababu wanasema ahlul ilmi kaumu hapo katika ardhi ni ile sehemu imenyanyuka katika ardhi, ni sehemu ile iliyonyanyuka katika ardhi. Kwa hivyo msimulizi anasema mpaka nikaona yale mafungu mawili, min ta'amin wa thiyabin, fungu litokanalo na chakula na nguo, yani fungu la nguo na chakula. Hatta raaitu wajha rasulillahi sallallahu alayhi wasallama yatahallal. Msimulizi anasema mpaka nikaona ule uso wa Mtume alayhi salam unameremeta, kaannahu mudhhabatun, kana kwamba ni kipande cha dhahabu. Yani ule uso namna Mtume alayhi salam alivyofurahi kwa ile kazi imefanyika pale, watu wamejitolea. Msimulizi anasema nikaona ule uso wa Mtume alayhi salam unameremeta kana kwamba vile kipande cha dhahabu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha, mwenye kuuhisha katika Uislamu mwenendo nzuri kabisa, basi ana yeye ujira wake. Tunasema tarjama ya kuuhisha kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alihamasisha jambo la sadaqa, alafu sahaba mmoja akajitokeza na ule mzigo ambao mkono wake ulikaribia kushindwa kubeba au ulishindwa kubeba. Haina maana Mtume alayhi salamu na masahaba zake ndio mwanzo wanatoa sadaka hapo, la. Jambo la sadaka katika dini lilikuwepo, lakini pale Mtume alayhi salam alipohamasisha jambo, akajitokeza mtu mmoja akauhisha jambo, Lakini haina maana sadaka ndo mara ya kwanza katika Uislamu inatolewa. Na ndio maana tudiriki kutafsiri sisi mwenye kuuhisha, kwa sababu ni jambo lilikuwepo alafu likauhishwa tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man sanna fil islami, mwenye kuuhisha katika Uislamu, sunnatan hasanatan, mwenendo mzuri, falahu ajruha, basi ana yeye ujira wa kile alichokiuhisha. Yani jalia wewe kuna baadhi ya sunna, baadhi ya mambo ya sunna katika dini yamefifia, kwa maana watu hawayafanyie kazi, alafu wewe ukaamua kuuhisha na watu wakakufuata katika njia hiyo, basi una wewe ujira wake wa hilo jambo ulilofanya. Wa ajru man amila biha min ba'dihi, na pia atapata ujira wa wale au wa yule mwenye kufanyia kazi hilo baada yake yeye. Min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'a, bila ya kuwapunguzia wao ujira wao chochote. Kwa maana huyu aliyeonyesha na kuuhisha hiyo njia ana ujira wake, na pia atapata ujira wa wale waliomfuata katika njia hiyo, bila ya yeye kuwapunguzia wao chochote katika ujira wao. Kwa maana huyu anapata na wao wanapata. Waman sanna fil islami, na mwenye kuuhisha katika Uislamu, sunnatan sayyi'a, mwenendo mbaya, kana alayhi wizruha, basi anakuwa naye juu yake madhambi yake, yani madhambi ya kile ulichokifanya na watu wakakufuata, basi wewe una madhambi yake. Wa wisru man amila biha min ba'dihi, lakini pia una wewe madhambi ya wale watakaofanya jambo hilo baya ulilolifanya baada yako wewe, yani wakakufuata katika njia hiyo. Alafu hii ndio hatari ya kuzua na kuyafanya mambo mabaya, kwa sababu wewe jambo lako ulilolifanya una madhambi, lakini wale watakaye kufuata katika njia hiyo mbaya wana madhambi yao, lakini pia na wewe uliofanya jambo lile mwanzo wapata pia. Kama vile ambavyo yule mtoto wa mzee Adam, yule aliyemuua ndugu yake, ana dhambi ya kuua, lakini pia ana madhambi ya wale watakaye kuja kuua wakaiga ule mwenendo wake. Sasa wewe wafikiria wangapi wauana duniani hapa, alafu na yeye pia anapata hayo madhambi. Watu wangapi? Vile vile ukianzisha njia mbaya, basi fahamu kwamba wewe unapata yale madhambi ya kuanzisha au kuonyesha watu hiyo njia, lakini pia utapata madhambi ya wale watakaye kufuata katika njia hiyo. Wafikiriaje wewe mtu aliyefanya, aliyeanzisha na kuzua bid'a ya maulidi zama hizo, ana yeye dhambi ya kile alichokianzisha, lakini hawa wote hawa wanaofuata mwenendo wake pia na yeye pia anaambulia huko aliko. Hii ni ubaya wa kuzua mambo katika dini. Kisha Mtume alayhi salam akasema, min ghairi an yanqusa min awzarihim shay'un, pasi na yeye kupunguza katika yale madhambi yao chochote. Kwa maana wewe una madhambi yako na wale watakaye kufuata katika njia hiyo wana madhambi yao, lakini pia wewe wapata bila wewe kuwapunguzia wao chochote, kwa sababu wao wamekufuata wewe. Rawahu Muslimun, hadithi imepokewa na al-Imamu Muslim, lakini kuna baadhi ya maneno hapo nadhani kwenu yapo Sheikh ameyataja katika kitabu hapa. Anasema qauluhu, kauli yake msimulizi wa hadithi aliposema mujtabi an-nimar huwa biljim wa ba'da al-alif ba'in muwahhada, hiyo inasomwa kwa jimu na baada ya alif kuna ba, inasomwa hivyo. Wan-nimar anasema jam'u namira wa hiya kisaun min sufin mukhattata. An-nimar ni jamu ya namira, nalo ni vazi lilotengenezwa kutokana na sufi, vazi lilotengenezwa kutokana na sufi. Wa maana mujtabiha ay labisiha, maana mujtabiha ay labisiha, wameyavaa mavazi hayo. Qad kharaquha min ru'usihim, wameyatoboa fi ru'usihim, katika vichwa vyao, alafu wakavaa. Yani aina ya nguo yatobolewa alafu mtu aingiza kichwa avaa. Waljawb alqat'u, ay mujtabi inatokana na jawb, maana yake ni kule kukata. Shekh anasema wa minhu qawluhu ta'ala, na miongoni mwa maana hiyo ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa thamuda alladhina jabu as-sakhra bilwad, na wale watu wa Thamud ambao walikata yale mawe, yani wao walitoboa wakayafanya majumba. Watanhituna min aljibali buyuta, wale watu wa Thamud walitoboa katika yale majumba, walikata wakatoboa yale majumba wakayafanya yale mawe wakayafanya majumba. Hiyo ndiyo maana ya kauli yake. Ay nahtuhu wa qata'uhu, wakayatoboa wakakata yale mawe. Wa qawluhu tama'ara huwa bil'aini almuhmala, inasoma kwa aini almuhmala, ay taghayyara, maana yake ni kubadilika, taghayyara. Wa qawluhu ra'aytu qaumain bifathi alkafi wa dhammiha, inasomwa kwa kafu na kafu ikiwa na fathi vile vile ikiwa na dhamma. Ay sabratayn, maana yake ni yale mafungu mawili, fungu la chakula na fungu la nguo. Wa qawluhu ka'annahu mudhhaba huwa bidhali almu'jama, inasoma kwa dhali mu'jama, wa fathi alha walba'i almuwahhida au almuwahhada, vile vile inasoma kwa ba. Qalahu alqadhi Iyadh wa ghayruhu, na amesema mwanachuoni alqadhi Iyadh na wengineo. Wasahafahu ba'dhum faqal, na wakafanya tashif baadhi yao katika neno hilo, yani neno la mudhhaba, wakafanya tashif baadhi yao, wakalisoma neno hilo wakasoma hivi mudhihuna, yani badala ya dhali wakaiweka dali hapo, wakikusudia ile duhnu, kwa maana kama vile uso wa Mtume alayhi salam namna ulivyokuwa unameremeta kama vile umepakwa mafuta. Lakini baadhi yao wakafanya tashifu ya neno hilo, ay bidali muhmala wa dhammi alha wa bin nun mudhuna, wakalisoma hivyo kwa maana inatokana na duhnu. Wakadha dhabatahu Al-Humaidi, na hivyo ndivyo alivyodhibiti neno hilo Al-Allama Al-Humaidi. Was-sahihu al-mashhuru huwa al-awwal, lakini qiraa sahihi na mashuhuri ni ile ya mwanzo mudhhaba. Walmuradu bihi ala alwajhain, na makusudio kwayo kwa namna zote mbili, yani ni mamoja utasoma neno hilo kama ilivyofanyiwa tashif na baadhi ya wanachuoni likasomwa mudhihuna, au ukalisoma neno hilo mudhhaba. Maksudio Sheikh anasema as-safau wal istinara, maana yake maksudio yake kwamba uso wa Mtume alayhi salam ulikuwa safi na wenye nuru, kwa maana meremeta, ndio maksudio yake. Kwa hivyo tutakavyosoma maana itakuja hivi. Hapa maneno ya al-Allama, kuna maneno hapa ya al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, kidogo tuyapitie haya maneno baada ya kumalizia hadithi hii. Sheikh anasema wa fi hadha alhadith at-targhib fi fi'li sunan allati umitat, na katika hadithi hii kuna kupendezeshwa katika kuzifanya zile sunna ambazo zimefishwa, waturikat, na zile sunna ambazo zimeachwa, wahujirat, na zile sunna zilizohamwa. Katika hadithi hii kuna kupendezeshwa watu wazifanyie sunna zile ambazo zimefishwa katika baadhi ya maeneo, lakini pia zimeachwa au zimehamwa, nazo ni sunna nyingi, au sio? Kuna baadhi ya sunna ukizifanya wewe watu wanakushangaa, jua kwamba hiyo hapo imehamwa. Kwa hiyo wewe ihuhishe, utapata ujira wewe na wale wanaokufuata katika njia hiyo. Kama vile sunna ya kuswali na viatu katika baadhi ya maeneo ni sunna ambayo imesahaulika sana tu, kiasi kwamba wewe ukiswali na kiatu kuna baadhi wanaona wewe, yani wewe umeleta jambo jipya kabisa geni katika jamii hii au katika Uislamu, na mara nyingine wakakutoa katika misikiti yao. Au sunna ya tahrik al-isba, sunna ya kutikisa kidole. Kuna baadhi ya maeneo ukifanya sunna hii wanakushangaa sana, kwa sababu ni jambo kwa wao haliko. Sunna hii imehamwa au imeachwa. Ndio pale nakumbuka kuna ndugu yetu mmoja aliingia katika msikiti watu wa bid'a, akaswali magharibi. Alikuta jamaa wameswali magharibi wamemaliza, na yeye akaingia sasa akaanza kuswali swala ya magharibi. Alipofika ile tashahudi ya kwanza, ile rakaa mbili za mwanzo, akakaa tashahudi, akawa anatikisa kidole. Wale wazee wakamlia mawazo, wakatoka wazee wawili vile vile alivyokaa kwenye tashahudi, alafu wakambeba hivi, wakamwambia maneno ya wazi tu, tumekuachia rakaa mbili ukaswali hapa, iliyobakia kamalizie kwenu, kwa sababu ametikisa kidole tu. Na walimbeba hivyo, alafu wakamtupa huko nje kwa sababu hiyo tu. Hii ni dalili kwamba kwao hawa hili jambo limehamwa. Lakini kwa watu wa sunna, mtu akimuona mtu anatikisa kidole hadi kawaida kabisa. Lakini kwa watu wa bid'a, ukifanya mchezo utapigwa. Au sunna ya kuvaa viatu hii iliyohitaji, ukifanya mchezo utakufurishwa. Kuna baadhi ya misikiti utakufurishwa, au utaambiwa wewe hiyo kitu hamna, toka kaswali kwenu. Au hata sunna ya kunyoosha safu vile ipasavyo, kuna baadhi ya misikiti sunna hii kwao imekufa.
Yani imamu akipita tustau, Allahu akbar, ile sunna ya kupita baina ya safu ananyoosha, sunna hii imekwisha kwao, au imekufa au imehamwa, kiasi kwamba pakipatikana imamu akauhisha sunna hii, basi ataambiwa maneno huyo, yani anaona kama vile achelewesha watu. Kama Sheikh anasema katika hadithi hii kuna targhib katika kuzifanya zile sunna ambazo zimefishwa au zimeachwa au zimehamwa. Fa innahu yuktabu liman ahyaha ajruha, hakika mambo yalivyo anaandikiwa yule mwenye kuuhisha sunna hiyo ule ujira wake, wa ajru man amila biha, na vile vile anapata ujira wa yule ambaye atafanyia kazi mwenendo huo ambao yeye ameuhisha. Na kinyume chake, ukileta mabalaa katika Uislamu huku alafu watu wakakufuata katika mwenendo huo, basi utapata madhambi wewe, bali na wale madhambi ya wale waliokufuata pia utayapata, bila wewe kuwapunguzia madhambi yao chochote. Yani wao wakapata yao na wewe ukapata yako bila kupunguziana chochote. Na hii ni hatari ya kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi shaka anatukumbusha iliyobakia hapo katika mlango ni hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam asema, laysa min nafsin tuqtal dhulma, hakuna nafsi yoyote inayouliwa kwa dhulma. Laysa min nafsin tuqtal dhulma, hakuna nafsi yoyote inayouliwa kwa dhulma, illa kana ala ibn adam al-awwal, isipokuwa atapata inakuwa kwa yule mtoto wa Adamu wa mwanzo, kiflun min damiha, anapata yeye sehemu ya damu ya hiyo nafsi iliyouliwa. Hakuna nafsi yoyote inayouliwa kwa dhulma isipokuwa huwa kwa yule mtoto wa Adamu wa mwanzo kuanza kuua yule, anapata sehemu ya damu ya hiyo nafsi iliyouliwa kwa dhulma. Li'annahu kana awwal man sanna alqatl, kwa sababu yeye ndiye alikuwa wa mwanzo kuanzisha hilo balala la kuua. Kwa hiyo nafsi yoyote duniani leo ikiuliwa, basi yule mtoto wa Adamu wa mwanzo kuanza kuua anapata sehemu ya damu yake, kwa maana anapata pia sehemu ya dhambi ya kuua. Watu wangapi wanauana leo? Wangapi? Wewe wafahamu tu hapa Tanzania wewe. Haya, kwa wenzetu huku wangapi wanauana kwa dhulma? Sasa yule mtoto wa Adamu ambaye alianza kuua wa kwanza kabisa kuanza kuua, ana nasibu, ana sehemu katika hiyo damu, kwa maana anapata dhambi kwa sababu yeye ndiye alikuwa wa mwanzo kuanza jambo hili baya la kuua. Qala muttafaqun alayhi, hadithu muttafaqun alayhi. Kwa tusimameni hapa kwa leo, wallahu a'la wa a'lam, naktafi bihadha. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.